Kuna wakati wa kila jambo chini ya jua. Biblia inasema kuna wakati wa kurarua na kuna wakati wa kushona. Hivyo hivyo kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Chagua kunyamaza. Si kila wakati kuongea. Tafuta wakati gani ninastahili kuongea. Sio tu watu wa kuona unajua kuongea. Kuna watu ambao watakaa hapa anajua kutukana. Anatukana, anaongea, anafanya nini, anajipigia makofi, mwa mtanishinda. Ndio wanadamu hawatakushinda, lakini kuna Mungu. Biblia inasema ya kuwa kila neno baya alilolisema mwanadamu atatoa hesabu ya kazi aliyoifanya, maneno aliyoyasema. Sema sana, ongea sana, lakini utatoa hesabu. Unajua Biblia inasema mwenye akili na mwenye ufahamu apime siku zake chini ya jua. Maisha ya mwanadamu yamepimwa. Hatuishi hapa milele, umilele ni mbinguni. Kwa hiyo yale unayoyafanya saa hizi unaonekana unajua kutukana, unajua kuongea. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ulimi ni moto. Umesababisha watu kulia, umesababisha watu kuteseka, umesababisha watu kujilaumu katika maisha. Mpaka anakaa chini anasema kama huyu mtu asingenisemeaga hivi ningekuwa fasi fulani. Kama huyu mtu asingeongeaga kitu fulani tungekuwa hata na amani na mtu fulani. Lakini kwa sababu ya ulimi huyu mtu akatupwa nje, akapitia mapito, maumivu na shida. Wewe unasema nani atanipeleka fasi? Kuna Mungu mbinguni ambaye kila chochote unachokifanya utakilipa. Biblia inasema akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unapanda maumivu kwa watu kwa sababu unajua kuongea. Unapanda maumivu kwa watu kwa sababu uko na watu wengi ambao utaenda kuambia uongo, lakini utatoa hesabu na utalipa kile ambacho umefanya.